Zangu, nimesimama hapa kwa heshima kubwa. Kwanza kabisa nianze na kuungana na viongozi wote wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na kutuwezesha kuwepo mahali hapa siku ya leo. Lakini kwa kipekee niwashukuru nyinyi nyote wana Bukombe kwa uwepo wenu wa siku ya leo. Najua leo ilikuwa ni siku ya ibada na wengine mliamka mapema mkaenda kanisani, lakini mkasema lazima twende tukamsikilize Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia oye! Ndugu zangu, kabla ya yote, mamangu mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba niwasilishe salamu kutoka kwa mama yetu Janeth Magufuli ambaye alitamani kuwepo siku ya leo, lakini kutokana na changamoto ameshindwa kuja, lakini kanituma kwamba nije kukueleza yeye kama kiongozi wa familia ya mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli anakutakia kila laheri na anakuombea katika safari yako ya urais, na yeye atakuwa mstari wa mbele ile siku ya tarehe 29 kukuombea kura kwa wanachato na Geita yote kwa ujumla. Nani kama Samia? Nani kama daktari wetu Samia? Ndugu zangu, nimepewa dakika chache za kuongea, lakini na mimi naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Jesca John Pombe Joseph Magufuli. Mimi ni mgombea ubunge kupitia viti maalum, lakini kupitia pia kundi la vijana. Vijana oye! Vijana safi! Nimesimama tena kwa heshima kubwa nikisimama kukuombea kura mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ambaye pia ni mgombea wetu wa nafasi ya urais. Jamani ndugu zangu, mwenye macho haambiwi tazama. Yale yote ambayo ameyafanya mama yetu tunayaona na tunayashuhudia kwamba mwenyekiti wetu na mgombea wetu kwanza ni mchapakazi, uongo kweli? Kwanza ni jasiri, lakini mwenye maono mapana na makubwa kwa taifa letu la Tanzania. Mgombea wetu aliweza kuchukua kiti cha urais katika kipindi ambacho tuliondokewa na mpendwa wetu mzee wetu John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini kwa miaka hii minne ambayo mama aliweza kusimama, ameweza kufanya na kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake, lakini hakuishia hapo, ameanzisha na ya kwake mipya. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Miradi mingi inajieleza yenyewe, ukianza na mradi wa SGR. Leo kwa mkoa wa Dar es Salaam mpaka Dodoma tunatumia masaa 3. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa nafasi ya urais hakuishia hapo, ameweza kukamilisha ujenzi wa daraja la JPM Busisi. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Wengi tunafahamu adha ambayo tulikuwa tunakutana nayo kipindi cha nyuma pale, lakini mwenyekiti wetu na mgombea wetu ameamua kutuheshimisha sisi watu wa kanda ya Ziwa. Hajaishia hapo, akasema ili daraja liitwe jina la mzee wetu ili kumkumbuka na kumwenzi yale yote ambayo walishirikiana wote kwa pamoja, yeye akiwa kama rais na mama yetu akiwa kama mwenyekiti, akiwa kama makamu wa rais. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumwamini mgombea wetu, tuna kila sababu ya kuendelea kusimama kifua mbele, na itakapofika tarehe 29 Mwezi wa 10, basi tuende tukampigie kura za ndio. Naomba niongee kama mwakilishi wa vijana. Najua wengi mmesoma ilani ya mwaka 2025. Katika ilani ile mama ameweza kuahidi mambo mengi kwa vijana wa taifa hili la Tanzania. Kwanza ameahidi kwamba kutakuwa na ajira zaidi ya milioni 8. Vijana oye! Vijana safi! Na ajira hizo zitaweza kuzalishwa kushirikiana na sekta binafsi na sekta zisizo rasmi. Yote hii ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Haijaishia hapo. Ilani imeahidi kwamba itaendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuwapa mafunzo vijana, kuwapatia mitaji, lakini kuwatafutia soko la ndani na nje ya Tanzania. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Hajaishia hapo, ameahidi kwamba ataendelea kukuza teknolojia. Wengi mnafahamu kwamba vijana sasa hivi wameamua kujiajiri katika sekta ya teknolojia. Kwa hiyo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa ndugu yetu mwenyekiti wetu ameahidi kwamba ataendelea kuwainua vijana ili wajiwezeshe kufanikiwa katika sekta hiyo, na wataalamu watakuwa wanapatikana hapa hapa Tanzania. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo nimesimama ndugu zangu kuendelea kuwaomba mkiamini Chama cha Mapinduzi, waamini wagombea wote katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge, lakini kura nyingi ni kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimalizie kwa kusema Samia ni mtu wa kazi, mpeni kazi akafanye kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!